Ni siku nyingine tena na muda mwingine tena ndani ya Vavagaa Mtaani, na leo nimepata kujumuika na vijana kutoka sehemu mbalimbali. Tutakuwa nao leo tukiongelea mambo tofauti tofauti juu ya sauti zetu na namna gani vijana na uongozi imekaaje kimeonekano wao. Ndani ya Vavagaa kama kawaida yetu sisi hatuboi, hatupoi, tumekuja kutibua hekaya hii ambayo huenda imesahaulika katika kitaa hichi, lakini nipo na vijana wangu. Karibuni vijana. Vavagaa oe! Okay, basi tukianza kabisa, nipende tu kuwauliza, mnahisi sauti zetu kama vijana katika kuelekea uchaguzi zinasikika? Mtu yeyote mwenye maoni ambao ana jambo lolote la kuongea utatupiwa maiki au tutaanza na yule aliyoshikilia maiki? Maana ndio umepewa privilege. Kama ukiona una neno la kuongea, karibu sana.
Okay, kwa upande wangu mimi nafikiri vijana kwenye masuala ya uchaguzi sauti zetu hazisikiki. Na kwa nini hazisikiki? Mara nyingi ni kwa sababu waliopo kwenye power ni watu wazima kuzidi sisi. Kwa hiyo wanaamini kila kitu wanakifahamu, hatupewi nafasi ya kusikilizwa.
Okay. Kuna mwingine anaoni zaidi ya hapo?
Kwa upande wangu naona sauti za vijana zinasikika kwenye masuala ya uchaguzi kwa sababu uongozi umewekwa pia katika ngazi mbalimbali za elimu na unaongelewa na watu wanajifunza, especially vijana wanajifunza wakiwa mashuleni. Tunaona labda katika elimu ya msingi mpaka sekondari mpaka chuo uongozi unajadiliwa, na ngazi hizo ndo ambazo vijana wanakuwa katika position hiyo. Kwa hiyo kwa upande wangu naona uongozi kwa vijana unajadiliwa na pia upo pia unasikika.
Okay. Kaka pale.
Asante. Kwa majina naitwa Josephat Raphael. Labda niseme tu moja kwa moja kwamba kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi au kwa recently miaka miwili mitatu, sauti za vijana kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikisikika, na ukilinganisha vijana wamekuwa mstari wa mbele kujitokeza kwenye masuala mazima ya kisiasa. Vijana wanaona kwa kiasi fulani wamekuwa wakipewa nafasi. Sasa inakuja ni namna gani vijana ambavyo watakwenda kuzitumia hizi nafasi ili kuweza kufikisha sauti za vijana wenzao. Ukiachilia mbali masuala ya uchawa ambao vijana tunaona baadhi ya vijana pia wamekuwa wakitumika kama ngazi ya uchawa, lakini mimi naona kwa kiasi fulani sasa hivi tunapiga hatua katika masuala mazima ya vijana na siasa, na vijana wamejitokeza kwenye masuala mazima ya uongozi. Kwa hiyo mimi naweza kusema moja kwa moja kwamba kuelekea uchaguzi, sauti za vijana zinasikika na vijana wamekuwa wakitumia ngazi mbalimbali kupaza sauti zao, ukiachilia majukwaa ya kisiasa, pia kupitia mitandao ya kijamii, kupitia kampeni mbalimbali, vijana wamekuwa wakijitokeza ili kuweza kupaza sauti zao.
Okay. Wewe unahisi kwamba vijana wanaelewa umuhimu wao wa kushiriki kwenye lolote lile linalohusiana na siasa? Unahisi vijana wanaelewa umuhimu wao?
Kwa kiasi fulani naweza nikasema vijana wanaelewa, ila kwa kiasi kingine vijana hawaelewi. Kwa nini ninaweza kawa nasema hivyo? Ukiangalia pia hata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulipita, vijana sawa walijitokeza kwenye kugombea zile nafasi, na sio tu kugombea, kwenye mchakato mzima ule wa uchaguzi, kwa maana kwenda kujiandikisha na nini, lakini kilikuwa ni vijana walikuwa sehemu ndogo sana ya vijana ambao walienda kujiandikisha, japokuwa mwitikio ulikuwa ni mkubwa. Na hii ninahisi ni kutokana na siasa ambayo ilikuwepo hapo kwenye namna wa kujiandikisha na nini, kwa sababu hakukuwepo na matangazo ya kutosha, kampeni za kutosha kwamba vijana amini jamii tu yenyewe ikafanyaje ikajiandikisha. Lakini kwa kiasi kingine ninasema vijana wanauelewa, wamepata uamko, kwa sababu unaweza ukashuhudia kwa kiasi gani sasa hivi wimbi la vijana pia linatamani kuingia kwenye siasa.
Kwa hiyo ukiona tu kwa namna hiyo inakuwa ina influence, inaonyesha namna gani vijana pia wamekuwa na mwamko kwenye nini, kwenye swala la masuala ya kisiasa. Na labda tu kwa namna nyingine, baadhi ya vijana hawajaweza labda kuamka na kuelimika, nahisi ni kwa sababu ya mazingira. Kuna kundi fulani la vijana ambao hawajaamka kwa sababu yani mtu yeye anaona kwamba umuhimu wa siasa kwenye maisha yake yani haina umuhimu kwa sababu anaona hata akienda kupiga kura au akishiriki kwenye mchakato anaona ni watu wale wale ambao watafanyaje, watarudishwa. Kwa hiyo na kuna vijana ambao inafanyaje, inawarudisha nyuma kwa sababu anaona hata kama nikienda kuchagua, nikienda kupiga kura, nikishiriki, kuna watu tu fulani watafanyaje, watawekwa. Kwa hiyo inakuwa inawakatiza moyo. Labda tu tunapoelekea uchaguzi ikiwepo sasa ile demokrasia halisi ya kwamba mtu akichagua watu fulani, mtu fulani kweli anawekwa, hiyo inaweza ikaleta nini, uamsho zaidi kwamba hata nikienda kupiga kura, amini nikienda kupiga kura kweli mabadiliko yanaonekana kuliko ile kwamba mtu anajua fulani tu atawekwa. Kwa hiyo ni inakuwa haina nguvu, na hata ukizingatia pia kwenye majukwaa ya kisiasa, wanasiasa wenyewe wameanza kujionyesha kwamba mimi nitapita. Kwa hiyo kama mtu anaamini kwamba mimi nitapita, kwa hiyo haina haja sasa watu wengine kufanyaje, kushiriki kwenye huo mchakato mzima, kwa sababu anajua yeye atafanyaje, atawekwa tu. Kwa hiyo pia inakuwa ni kwa namna nyingine inakuwa inarudisha masuala ya kisiasa nyuma.
Okay. Kuna mwingine anataka kuchangia hapo?
Kwa majina anaitwa Paul Felician Malagi. Nilikuwa nataka tu niongezee kwa ndugu yangu hapa kwamba ameongelea kwamba katika mazingira au katika nafasi fulani ambayo vijana tupo. Kiukweli kwa mimi katika siasa naona mwamko mkubwa sana uko kwa vijana ambao wako vyuoni. Maana ukiangalia kwa mfano sisi tuliopo chuoni tuna hizi kamati ambazo zinakuwa zimeanzishwa, ila tukija katika mazingira ya kikawaida katika mitaa au katika sehemu ambazo vijana wahusiani na mambo ya elimu inakuwa ni ngumu sana kwa sababu unaona serikali imebezi sana kwa vijana ambao wako katika elimu ambao kidogo wanakuwa na uelewa wa kuingia katika siasa, lakini huku mtaani wengi uelewa wanaweza wakawa nao, lakini hawana ile nguvu nyingi ambayo inakuwa inawekwa na watu walioko juu ili kuwasaidia na wenyewe waweze kushiriki katika demokrasia ya siasa ya sasa.
Nataka kujua kwamba vijana tunatambua siasa au tunatambua vyama vya siasa na sera zao. Maana naona yaani kama vijana tumeonekana kama tunafuata mkumbo tu. Pale ambapo patakuwa pana kelele nyingi, pana vibe, pana vielahela, ndipo tunapopakimbilia.
Ile pana
Je, tunapoenda tunajua kabisa naenda kwa chama fulani, ninakisimamia kwa sababu sera zao nazijua na sera zao nahisi zinaweza zikaleta mabadiliko.
na pia
Sasa hapo ndo nataka mniambie, vijana tunazitambua sera za vyama vya siasa ama tupo tu tunafuata mkumbo?
labda nikuulize tu swali moja tu kwa haraka haraka kwamba kwa nini labda unaona hawa wanamuziki au mastaa wa Tanzania wanahamia kwenye chama?
Yes. Nahisi ni ushawishi wa hicho chama, kwa sababu naamini mpaka mtu kuhama kwenda sehemu fulani nitakuwa nimepata ushawishi kutoka kwa huyo mtu ambaye anataka nihamie hivyo. Kwa hiyo naona wengi tunafuata kwenda kwenye chama fulani kwa ajili ya ushawishi.
Okay.
Ushawishi unaweza ukawa kwa njia ya hela, kwa njia ya kwamba nikienda pale nitapata fursa fulani ama nitapata mashabiki wengi.
Okay. Fursa fulani. Okay. Sasa kama kuna baadhi ya vyama vinafanya hivyo na vingine havifanyi hivyo, na hiyo imekuwa ni kama kwa vijana ambao wako kwenye mfumo rasmi kama kaka alivyosema hapo kwamba kunakuwa kuna madarasa, lakini madarasa yanakuwa yanaangalia kuna vijana ambao wako kwenye nini, kwenye mfumo rasmi. Sasa hao vijana wengine ambao hawako kwenye mfumo rasmi, wao unahisi hizi sera watazijua? Hapana, hawatazijua.
Kwa hiyo mnaona hapo swala la tuseme la elimu ya uraia kwa vijana likoje? Kwamba kweli elimu ya uraia kwa vijana unaeleweka au na wenyewe umekaa tu?
Kwenye upande wa hii elimu ya uraia ni ukiachana na hizi elimu ambazo tunazipata mashuleni huku kuhusu masuala ya kisiasa na uraia kiujumla, ndio tunapata hizo elimu sawa, na tunakuwa na uelewa Mdogo kuhusiana na hayo mambo, lakini sasa ukija uhalisia katika mtaa, wengi wetu tukiingia mtaani tukiachana hizi elimu, hayo mambo huwaga tunayasahau kabisa. Yaani ukishaingia tu mtaani, hayo mambo ya elimu ambayo ulikuwa unasoma, unaassume kama vile ulikuwa unasoma kujibia mtihani. Kwa hiyo unaachana huko huko shule. So ukija katika mtaa, mimi naona wengi wetu, yani wengi wa vijana, hiyo elimu ya uraia hawaizingatii na hawaifuati. Yaani wanaachana nayo huko shule walipokuwa wanaisoma huko. Sasa hapo naona cha msingi ni wangeanzisha namna nyingine kwa vijana kama vijana ambao wako mtaani. Ukiachana hii elimu ambayo inatolewa mashuleni, tuhamie mtaani. Kwa vijana ambao wapo mtaani wangeanzisha ka system maalum kwa ajili ya kuwapatia elimu, na hisi naona ingewafaa zaidi kuelewa masuala mazima ya kisiasa yakoje.
Labda tu ningeongezea kutoka kwa kaka pale. Kwanza tunabidi tujue interest za vijana ni zipi. Umeona, iwe kijana na interest na siasa, ana interest na issues za demokrasia. Sasa ukishajua interest za kijana ni rahisi sana pia kujua yeye kama anafuatilia yale mambo. Japokuwa kumekuwa na jitihada za asasi zisizo za kiraia kwa maana ya CSOs kuweza kufanya amini kutoa elimu kwenye jamii kuhusiana na masuala mazima ya kisiasa, lakini bado kumekuwa kuna mwamko mchache wa vijana kuweza kufuatilia zile elimu. Japo mimi ndo maana tunarudi tena pale pale, je, ni interest ya kijana kufuatilia kile kitu? Japo kuna jitihada, lakini sasa wale vijana pia namna ya kufanyaje ya kufuatilia na kujua kwamba ni haki yao yeye kama raia na ni kama kijana pia kufanyaje kuchagua au kujitokeza kuweza kufanyaje kuchaguliwa. Sasa wewe unaweza kuona interest kwa maana gani pia? Vijana kuna ngazi ya vyuo vikuu. Sasa hivi kunakuwa kuna vijana ambao wenyewe wanajitokeza kwamba ana nia ya kufanyaje ya kugombea. Sasa ile ni interest ya mtu sasa. Yuko self motivated kuna lile swala. Kwa kama mtu hayuko self motivated, muda mwingine hawezi kafanyaje.
Okay.
Na mtu mfano jamaa sema pale kwamba mtu umeshamaliza chuo, una focus na maisha. Kwa yani tena kwanza mtu kwanza kurudi tena kwenye masuala ya vyama, yani inakuwa inakatisha, yani anaona kama anakatisha nani zake, ndoto zake au mambo yake, anapoteza muda.
Okay. Na tukiachilia tu hayo maswala kwenye ili wimbi la vijana na uongozi limekaa kama ni kijana wa kiume na uongozi, sio kijana wa kike na uongozi. Yani tumekuwa yani kwamba watoto wa kike wako pale kama wachechemuzi tu au washereheshaji katika masuala lazima labda ya uongozi au masuala lazima ya kukipamba chama, lakini ikija kwenye steji ya mtoto wa kike kugombea ama kupewa, yani hata kupewa ile motisha kwamba kijana unaweza ukashindana na kijana fulani. Watoto wa kike tumekuwa kama tunarudishwa nyuma hivi, yani sisi tunapelekwa pale tuwe ni wadada warembo waonekane, wakae mbele mbele, wahamasishe tu watu labda kuingia kwenye chama, lakini tukio kwenye swala zima la uongozi imeonekana kama kijana wa kike amekuwa kama anarudishwa nyuma. Sasa nyinyi kama vijana mko wa kike na wa kiume hapa, mnaona kwa nini mwanamke amekuwa akirudishwa nyuma? Ni kwa kutaka yeye ama kuna fakta ambazo zinamfanya yeye asijiweke kipaumbele au asitamani na yeye kushiriki kwenye uongozi?
Ngoja ni.
Kabla au unataka uendelee?
Mimi kwa majina naitwa Loveness Dosi. Kwenye swala la wanawake na kipaumbele kwenye uongozi inakuwa ngumu na changamoto kwa sababu tunakatishwa tamaa sana. Tunaona yani tunachukuliwa kama sisi ni wadhaifu, sisi hatutaweza, tunaongoza kwa emotionals, yani kwa hisia. Ndio maana wanatukatisha sana tamaa. Ila tunaona wengi wanafanya, wakina Jokate, wakina nani wanatumotivate sisi kuingia kwenye mambo ya siasa, kusimama na sisi kusimamia watu ambao bado hawajiwezi. Lakini kwenye kupewa motivation yani.